Mpendo wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwa tafakari ya neno la Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresima. Ni mimi Padri Patrick Titus wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale. Mpendo wa Mungu, tunatafakari kipindi cha Kwaresima ambacho kinaanza siku ya Jumatano ya Majivu. Siku ya Jumatano ya Majivu tunapakwa majivu utosini kutukumbusha kuwa sisi wanadamu ni mavumbi na katika mavumbi tutarudi. Pia kwa neno la Mungu anatuita ili tuweze kutubu na kuamini Injili. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha siku 40 katika mfungo mtakatifu. Tunaposafiri katika majuma hayo ya kipindi cha mfungo wa Kwaresima hadi kufikia kilele cha sikukuu ya Pasaka ambapo Bwana anafufuka kushinda dhambi na mauti. Nasi pia katika swaumu yetu ya Kwaresima au mfungo tunaoingia, tunaitwa kusafiri na Yesu katika kipindi cha mafungo. Mfungo wetu na saumu yetu ikatakase maisha na mioyo yetu. Kipindi hiki cha Kwaresima tunaitwa kutubu dhambi zetu na kuomba huruma ya Mungu ili tuweze kupata wokovu na zaidi kuacha mabaya, dhambi na kuwa karibu na Mungu kwa njia ya kuishi amri zake na hasa amri ya upendo. Kipindi cha Kwaresima tunazingatia mambo makuu matatu ambayo ya kwanza tunaitwa kusali. Tuombe kwa uaminifu, tuongeze sala zetu na hasa kuomba kwa ajili ya amani ya dunia, tukikumbuka vita vya Ukraine na Urusi na pia mambo mengine mabaya yanayojikita katika jamii tunayoishi. Kwa njia ya kusali ni njia pekee ambapo tunaunganika na Mungu muumba wetu. Kusali ni kuinua mioyo yetu na akili zetu kwa Mungu tunapomwadhimisha na kumwomba, tukimwabudu na kumtukuza. Pia ni kipindi ambapo tunapoomba tunaomba toba, yaani msamaha kwa kujuta dhambi zetu na hivyo kuonyesha utayari wa kuziacha na kuishi maisha mapya. Sala ni ya muhimu sana kwa maana inatuweka karibu na Mungu, kutujalia matumaini na faraja. Ninawaombeni nyote tuzingatie umuhimu wa kuishi maisha ya sala kila wakati na hasa katika familia zetu, kwa sababu ni katika kuomba ambapo tutaweza kupata nguvu za Roho Mtakatifu na kuimarika katika imani na familia zetu kuweza kubarikiwa. Jambo lingine katika kipindi cha Kwaresima, katika mfungo lazima tufanye mfungo unaostahili, sio mfungo tunaojionyesha kwa watu, bali mfungo ambao tunaonyesha tunamtegemea Mungu peke yake. Ni mfungo ambapo kwa kujinyima kwetu, kujikatalia kwetu, tunajiweka mikononi mwa Mungu aliye mwezeshaji na mfadhilia wa maisha yetu. Mfungo wetu usiwe wa kujinyima, ila hali tunawekeza kwa kuyatumia hayo tuliyofunga baadaye, mbali yatuongoze pia kuonyesha tunamtegemea Mungu ambaye ni mgawaji, mjaliaji wa vitu vyote tulivyo navyo. Na yale ambayo tumefunga tukaonyeshe mapendo, matendo ya huruma kwa wasiojiweza, maskini, mayatima na watu wengine wanaohitaji msaada wetu. Pia katika mfungo wetu tuonyeshe utayari wa kufunga mabaya, mambo ambayo tuliyozoea kuyafanya yasiyopendeza. Nifunge katika mambo ya kuchukiza mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wenzangu. Nionyeshe utulivu na subira wakati ninapokuwa katika makwazo, hasira na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Nifunge pia katika anasa na mambo mengine yasiyopendeza mbele ya Mungu, na hivyo kupata baraka za Mungu kwa mfungo wetu. Sadaka yangu ninayoitoa niitoe kwa uaminifu kwa ajili ya kuendeleza Injili ya Kristo. Mimi mwenyewe niwe sadaka ya kwanza ya Mungu Mwenyezi kwa majitoleo yangu na kazi zangu njema ninazozifanya kwa maisha yangu hapa duniani kwa ajili ya utukufu na sifa ya Mungu Mwenyezi. Ndugu wapendwa, ni kipindi ambapo tunaitwa sisi sote kipindi cha Kwaresma cha kumrudia Mungu, kumrudia Bwana kwa kulia na kwa kuomboleza kwa mabaya tuliyoyatenda, na hivyo kutafuta huruma ya Mungu, na hasa katika sakramenti ya kitubio.